Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, napenda kutoa hii ni nasaha kwa kila mwanamke wa Kiislamu ambaye kwamba yuko kwenye ndoa ameolewa. Kuna baadhi ya wanawake ambao kwamba wanawaudhi waume zao, wanawakera mpaka inafikia hali mwanamke anamtukana mume wake. Naomba tega masikio yako kwa uzuri usikilize huu ujumbe kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku aliopelekwa Isra na Miraj, alipokwenda kufunguliwa mlango wa moto wa Jahannam, Mtume asema raaitu mraatan muallaqatan bilisaniha walhamimu yasubbu fi halqiha fa innaha kanat tuudhi zawjaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nilikwenda kumwona mwanamke yuadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, kisha mlimi wake ameangikwa yuko juu, amefungwa na mlimi wake, alafu na huku anamiminiwa maji ya moto. Fa innaha kanat tuudhi zawjaha. Kosa lake ni nini mwanamke huyu? Ilikuwa akimuudhi mume wake. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min imra'atin tu'dhi zawjaha bilisaniha illa ja'ala Allahu lisanaha yawma alqiyamati 70 dhira'an thumma uqida khalfa unuqiha, mwanamke atakayemuudhi mume wake kupitia ulimi wake, Mtume asema isipokuwa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataujalia mlimi wake ni dhiraa 70. Mlimi wako utavutwa ufike dhiraa 70, thumma uqida khalfa unukiha, kisha mlimi ule unafungwa nyuma ya shingo yako na huku moto wa Jahannam unakuteketeza. Ewe dada yangu Muislamu ambao kwamba umeolewa, ayuma mraatin, mwanamke yoyote, adhabat zawjaha bilisaniha fahiya fi la'nati min Allahi wa sakhatihi wa la'nati almalaika, mwanamke ambaye kwamba atamwadhibu mume wake kupitia ulimi wake, mwanamke kama huyo yuko katika laana za Mwenyezi Mungu na hasira za Mwenyezi Mungu, wa laanati almalaika, na vile vile yuko katika laana ya malaika. Ni wanawake wangapi wa Kiislamu ambao kwamba leo hii wanawaudhi waume zao mpaka inafikia hali wengine wanawatukana matusi waume zao tena hadharani, hata sio kwamba wako nyumbani peke yao, wengine inafikia mpaka kuwatukana waume zao kwenye social media, kwenye ma internet. Umma wa Kiislamu wanaona matusi ya mume kama yule anadhalilishwa na mke wake. Ewe mwanamke wa Kiislamu, baada ya kufikiwa na ujumbe huu kutoka kwa Mtume Muhammad, rudi nyuma, mtake radhi mume wako, mtake msamaha mume wako, ili uipate radhi ya mume wako, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuridhie hapa duniani na kesho akhira. Lakini ikiwa utajifanya kwamba wewe ni mjeuri, kuna baadhi ya wanawake ujumbe kama huu unapomfikia anakuwa ni mjeuri kiasi ya kuwa anakuambia I don't care, mimi sijali. Lakini mimi nakuambia if you don't care here in the world, Allah Subhanahu wa Ta'ala also won't care about you on the day of judgment. Ikiwa wewe unajiona kwamba hujali hapa duniani, basi na Mungu hatakujali siku ya Kiyama.